DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, tuyafungue maoni mbele ya meza ya duara hivi leo kwa kauli yake Waziri Mkuu wa Guinea Amadou Oury Bah aliyotoa siku ya Jumatano. Alisema, na hapa namnukuu: "Nina wasiwasi sana kwamba maoni ya watu wa Ulaya yanageuka kuwa dhidi ya Waafrika, kwani kiwango cha siasa kali na chuki dhidi ya wageni ni kikubwa sana. Ni suala linalotaka tulipatie majibu. Tuna idadi kubwa kabisa ya Afrika barani Ulaya hivi sasa." Mwisho wa kumnukuu. Maoni haya ya Oury Bah, mpenzi msikilizaji, yalitokana na matokeo ya uchaguzi wa bunge la Ulaya uliofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia vimepata mafanikio makubwa ukilinganishwa na chaguzi zilizopita huko nyuma. Ingawa kwa ujumla vyama vinavyofuata siasa za mrengo wa kati kulia vimeendelea kushikilia wingi wa viti bungeni, bado ukweli ni kuwa mkondo wa kisiasa unatoka kati kuelekea kulia zaidi, kule kule ambako Ulaya ilikuwa pengine katika zama za ufashisti na udikteta ambazo kiukweli si zamani sana. Ulaya baada ya uchaguzi huo ndiyo mada kuu mbele ya meza ya duara hivi leo. Tumewalika hapa kwa njia ya simu wataalamu wa siasa za Ulaya kuzungumzia mwelekeo na hatima ya Ulaya baada ya uchaguzi huo. Kutoka hapa Bonn tunaungana na Abdul Mtulia, mhariri wa zamani wa hapa DW na mtu mwenye tajiriba kubwa kwenye masuala ya Ulaya, kama pia alivyo Othman Miraji anayeungana nasi akiwa mjini Cologne, naye pia amehudumu hapa DW na uzoefu wake kwenye siasa za Ulaya na kilimwengu ni wa kina. Tunaungana pia na Mohamed Saleh kutokea Paris, Ufaransa. Mohamed ni mchambuzi wa kimataifa wa mienendo ya siasa za kilimwengu. Mimi naitwa Mohammed Khelef. Karibuni sana kabisa waungwana.
Asante.
Asante sana.
Asante, asante.
Naam, tuanze kwako Othman Miraji. Nitakuwa sijachelewa kuuliza kwamba je, uliyapokea vipi? Ulishtuka au kwa sababu ya kufuatilia kwako mienendo ya sasa hapa lilikuwa jambo ambalo lilitazamia kwamba litatokea?
Mimi sijashtuka sana kwa sababu niliyatarajia kweli zinaelekea huko katika siasa kali za mrengo wa kulia, siasa za kutopendelea kuwapokea wageni wengi katika nchi hizi za Ulaya, na hali ngumu ya kiuchumi inayolalamikiwa hasa na vijana, siasa za mazingira, uchafuzi wa mazingira, pia usalama katika Ulaya, hasa usalama kutokana na vita vya Ukraine. Yote hayo yamechangia mambo haya, hasa wapigaji kura vijana katika Ulaya kuwa na wasiwasi na kupunguza imani yao kwa wanasiasa. Na mshtuko huu mkubwa uliopatikana Ufaransa na hapa Ujerumani, mimi haujanishangaza kwa sababu chama tawala au vyama tawala vinavyounda serikali ya mseto hapa Berlin vinaonyesha wazi kwamba vimepoteza dira, vimeachana na yale mambo ambayo yanashughulisha watu, ambayo watu wanataka majibu yao. Na pia mgogoro ndani ya serikali yenyewe ya mseto baina ya vyama vya Social Democratic pamoja na chama cha kijani na kile cha kiliberali. Kila siku utasikia ugomvi huu umetokea, kutosikilizana huku, jambo hili hawajaafikiana, wakati mwingine wanaafikiana halafu wanavunja ahadi zao. Yote hayo yamewavunja wapiga kura. Ndio maana msukumo huu wa kuelekea mrengo wa kulia uliotokea Ujerumani na kukipa nguvu chama cha mrengo wa kulia sana, chama ambacho kina wapinga wageni na wahamiaji kuja nchi hii, ndio maana kimepata nguvu. Lakini vile vile Mohamed, nikwambie wazi ni kwamba mshtuko huu usiwababaishe watu sana. Matokeo kama mimi nimekaa hapo Ujerumani miaka mingi sana, inatokea wakati huu mshtuko wa wapiga kura wakaelekea mrengo wa kulia sana au mrengo wa kushoto sana, lakini mwisho wake dira wanaitambua dira na wanarejea tena kwenye vile vyama vya kiasilia, vyama vya Social Democratic au vyama vya Christian Democratic. Mara hii Christian Democratic imepata ushindi mkubwa, chama cha mrengo wa kulia kimepata ushindi mkubwa, lakini hii si wababaishe watu na kuwasahaulisha kwamba katika nchi nyingine za Ulaya hasa kaskazini kama Sweden, kama Poland, kama Slovakia, imebakia bado katika misingi ya vyama vile vya kidemokrasia, havijaenda kwenye mrengo wa kulia sana. Kwa hivyo tusibabaike na kujitia waka kwamba Ulaya yote inaelekea mrengo wa kulia. Kweli bunge jipya la Ulaya litakuwa na wabunge wengi wa mrengo wa shoto, wengine mafashisti wenye siasa kali za kifashisti, wengine wenye kupinga uhamiaji na mambo kadhaa. Lakini mimi sifikiri kwamba Ulaya imepotea kabisa, kwamba hamna tamaa tena kwa Ulaya na kwamba watu wa nje, nchi za nje hasa za Afrika, kama alivyosema huyo mkuu wa nchi ya Afrika Magharibi kwamba watu wakate tamaa na Ulaya na kwamba Waafrika wavunjike moyo kabisa. Mimi siungi mkono kuvunjika moyo kwa watu wa Afrika juu ya Ulaya inavyoelekea.
Naam, nilivyokuelewa ni kwamba watu walipiga kura kwa kuangalia masuala matatu: usalama, mabadiliko ya tabia nchi au mazingira, na ugumu wa kiuchumi. Haswa langu kwako kama ni hivyo ni kwamba je, upande huu una majibu tofauti na ambayo vyama hivi vya mrengo wa kati kulia, vyama vya mrengo wa kiliberali, mrengo wa kushoto vinatoa? Majibu yao ni tofauti.
Ni tofauti, Mohamed, ni kwamba tutambue kwamba nchi hizi 27 ziliomo ndani ya Umoja wa Ulaya, kila nchi ina matatizo yake tofauti. Usilinganishe shida za vijana katika Ufaransa ni sawa na zile za Ujerumani, au za Poland ni sawa na zile za nchi kama ndogo kama za Baltic, kama nchi za huko kaskazini ya Ulaya au nchi za kusini mashariki kama Spain au Ureno. Kila nchi ina tofauti yake. Hapa Ulaya watu wamepiga kura, hasa vijana, kuvunjika moyo kwa serikali hii ya mseto ya kina Olaf Scholz. Wamevunjika moyo sana na kansela, na ukitizama kura za maoni za watu ni kwamba wengi hawana imani na kansela. Wanajiuliza kwa nini kansela kutokana na matokeo haya hajiuzulu na kuitisha uchaguzi mpya, jambo ambalo linaulizwa na watu wengi katika nchi ya kidemokrasi kama hii. Ukipoteza kura nyingi kama hivi sasa chama cha Social Democratic kimepata 13% ya kura tu. Chama tawala kinapata 13% ya kura tu, na bado kansela wake anabakia madarakani. Chama cha kijani kimepoteza kura nyingi zaidi ya 6% ya kura katika nchi hii. Huko Ufaransa, Emmanuel Macron ameshindwa vibaya kabisa na chama cha mrengo wa kulia sana cha Bibi Le Pen kimezuka kwamba ndio chama kikubwa, na leo ukiitishwa uchaguzi huko Paris, bila shaka bibi huyu atamshinda Rais Macron. Kwa hivyo kuna wasiwasi, lakini kila nchi ina shida zake. Kila nchi ina shida zake.
Naam.
Huko Poland imeonekana wazi mafashisti na watu wenye siasa za mrengo wa kulia hawajapata lolote, hawajashinda. Kwa hivyo kila nchi ina shida zake na matatizo yake, na natumai kwamba mwisho wake Ulaya itarejea katika mstari wa siasa za katikati na kuachana na hili vuguvugu na mawimbi yaliyotanda sasa ya kutaka siasa za mrengo wa kulia sana.
Naam, nakushukuru sana Othman Miraji kutufungulia, na nitakuja kwako Mohamed Saleh ukiwa Paris, Ufaransa. Othman Miraji amezungumzia kuhusu uwezekano hapo Ufaransa uchaguzi ukirejewa. Tayari bila shaka ameshatangaza Macron kwamba uchaguzi mpya utakuja, uchaguzi wa mapema. Anatabiri yeye kwamba Marine Le Pen wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia ataweza kumshinda Macron. Lakini kabla sijakuja hapo, kwanza nataka utupe picha halisi ya hapo Ufaransa kwa sasa baada ya matokeo haya, picha ikoje ya kisiasa?
Kwanza ni kwamba haya matokeo ya uchaguzi yameleta mshtuko mkubwa sana katika nchi, kwa sababu watu wakitegemea kwamba chama chenye siasa kali za mrengo wa kulia Rassemblement National kitachukua viti vingi, lakini hawakutegemea kwa kiwango ambacho imekipata Jumapili iliyopita. Wengi wanahisi kwamba kwanza Macron alikuwa hana ulazima wa kulivunja bunge, kwa sababu huu ni uchaguzi ambao ulikuwa ni uchaguzi wa Ulaya, sio uchaguzi wa ndani.
Kama alikuwa inabidi afanye hivyo, ilibidi ajiuzulu yeye, kwa sababu watu wengi wanahisi kwamba yeye ndo aliyokuwa amekataliwa, sio wabunge. Kwa hivyo, lakini sasa ndo ametumia lile bunge kama mbuzi wa kafara ili yeye aweze kubaki. Hivi sasa hali iliyopo ni kwamba kutokana na mshtuko uliotokezea, vyama vya mrengo wa kushoto karibu vyote sasa hivi vinafanya kazi pamoja na wameanza kusahau zile tofauti zao, japokuwa umoja wenyewe umebaki katika hali ambayo ni ya udhaifu, kwa sababu unaweza ukaporomoka wakati wowote ule kutokana na misimamo tofauti ndani ya hivyo vyama vya mrengo wa kushoto. Ukiangalia kwa mfano msimamo kuhusu Ukraine na kuhusu Mashariki ya Kati ni masuala ambayo yanavigawa hivi vyama vya mrengo wa kushoto, kwa sababu kwa mfano chama cha LFI La France Insoumise cha bwana Mélenchon, wao msimamo wao kuhusu Mashariki ya Kati na kuhusu vita vya Ukraine uko wazi kabisa kwamba wao wanapigania suala la amani. Lakini kuna chama cha kisocialist kwa mfano, kiongozi wao alikuwa anataka lazima kwamba La France Insoumise au chama cha bwana Mélenchon kikubali kwamba inabidi kuwasaidia wa Ukraine kuendeleza vita mpaka wapate ushindi. Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo yanawagawa. Chama cha bwana Mélenchon wanakituhumu kwamba kinatetea Waislamu na kinatetea Wapalestina. Kwa hivyo wanasema ni chama ambacho kiko dhidi ya Wayahudi. Kwa hiyo hizo ni sehemu au ya mambo ambayo yanafanya kwamba mshikamano wa upande wa kushoto unakuwa mgumu, lakini mpaka sasa hivi wamekubaliana kwamba wataweka mgombea mmoja katika kila jimbo, hakutokuwa na wagombea chungu nzima, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupata viti vingi vya kutosha kuweza kuizuia au kukizuia chama chenye siasa kali za mrengo wa kulia kuweza kuja madarakani. Hali inavyokwenda, ikiwa kama alivyotabiri Bwana Othman Miraji, ikiwa utabiri wake utakuwa sawa sawa na Sheikh Hussein na hichi chama cha Rassemblement National kitaweza kupata wingi wa kura, ina maana itabidi waunde serikali na itabidi watoe waziri mkuu. Hali kadhalika kuna mvuto na ambao pia umeleta mgawanyiko katika vyama vya mrengo wa kulia ambao cha Republican. Yule kiongozi wa Republican Bwana Ciotti, yeye alikuwa tayari kuungana na Rassemblement National ili waweze kupigania uchaguzi unaokuja. Baadhi ya viongozi wa chama hicho ambacho siku zote wamekuwa wanapinga kujihusisha na chama cha Rassemblement National wamejivuta. Na Macron yeye kama kawaida yake, ya Ijumaa tano alifanya mkutano na waandishi wa habari, lakini hakuja kuwa na hata dakika moja ambacho alionyesha kwamba yeye anadhima kuhusu haya yaliyotokea, na hakuonyesha kwamba amefanya kosa lolote, na amejaribu kutaka kuwatishia watu au kucheza na hisia za watu kwamba mkifanya mchezo hawa Rassemblement National watakuja madarakani. Bila hivyo amewataka watu waungane na yeye, yani vyama vya mrengo wa kushoto ambavyo sio vyenye siasa kali na vya mrengo wa kulia ambavyo havina siasa kali, ili waunde kile ambacho anakiita mkusanyiko wa kijamhuri na kuweza kuwazuia Rassemblement National, chama chenye siasa kali cha mrengo wa kulia cha Marine Le Pen ambacho kinaongozwa sasa hivi na Jordan Bardella kuweza kuja madarakani, kwa sababu vovote itakavyokuwa, ikiwa watapata wingi wa kura, wingi wa viti, inabidi Ufaransa ingie katika kile kinachoitwa cohabitation, yani rais anaweza kabaki madarakani na waziri mkuu na serikali ikatoka kwenye chama kitakachoshinda kwenye uchaguzi. Lakini watu wengine pia wanatabiri kwamba labda pengine Macron ikitokea hali kama hiyo atajiuzulu Na sasa hapo kutakuja suala la mgogoro wa katiba, kutaka kujua kama anaweza tena kugombania, kwa sababu amebakisha miaka 3. Kwa kawaida miaka 10 huwezi tena kusimama, lakini sasa kwa vile hata kwa yeye hajakamilisha miaka 10, wanahisi kwamba labda ataweza kuchaguliwa tena kwa kutumia hiyo hiyo kucheza na hisia za wananchi na kuoga wa kwamba Ufaransa itakwenda kutawaliwa au itaendeshwa kwa mara ya mwanzo tokea wakati wa serikali ya Marshal Petain, na chama ambacho kitakuwa chama cha kifashisti kama tukitaka kuwa wawazi kuendesha nchi.
Abdul Mtulia.
Yeah.
Naam, tuje sasa katika kuangalia athari za matokeo haya panapohusika siasa ya nje ya Ulaya. Siasa ya nje ya Ulaya kuelekea Afrika, lakini pia kuna siasa ya nje ya Ulaya kuelekea Mashariki ya Kati, kuelekea Ulaya yenyewe katika baadhi ya mataifa, kwa mfano Ulaya Mashariki, Urusi, kuelekea China na kadha wa kadha. Je, masuala haya kwa namna gani yamekuwa sehemu ya maamuzi ya wapiga kura katika uchaguzi huu?
Labda unaweza kulizungumzia swala la Mashariki ya Kati kwamba limechangia katika matokeo ya kura.
Naam.
Labda unaweza kuiunganisha Afrika na swala la wahamiaji ambalo linatumiwa na hivi vyama vinavyopinga wahamiaji. Lakini kwa jumla uchaguzi wa bunge la Umoja wa Ulaya ulihusu hasa mambo ya ndani. Ndiyo, pia swala la Ukraine lilikuwa muhimu kwa sababu kama unakumbuka, watu hapa Ulaya sisi sote tumeanza kupata hofu kutokana na kauli ambazo zimekuwa zinatolewa na huyo bwana Macron juu ya kupeleka askari, juu ya kupeleka silaha kule Ukraine, na watu wakawa na wasiwasi labda hili linaweza kushtadisha ule mgogoro. Kwa kifupi ni mambo ya ndani zaidi ambayo yalihusu uchaguzi wa bunge la Ulaya. Kitu kimoja inabidi tukitambue tunapowazungumzia hawa kina Macron na kina Scholz, pana tofauti. Matokeo ya uchaguzi wa wiki iliyopita yalihusu tu Umoja wa Ulaya. Watu wengi hapa barani Ulaya wana mashaka juu ya Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo walichotaka kuonyesha katika kupiga kura ni dukuduku lao kuhusu Umoja wa Ulaya. Wanauona Umoja wa Ulaya kuwa ni sehemu ya viongozi wa kisiasa wa matabaka fulani ambao wanaingia kule, hawajui kitu gani ambacho kinafanyika. Ni tatizo mojawapo, na hii pia imechangia katika matokeo tuliyoyaona wiki iliyopita. Sasa inabidi tutofautishe tunapoangalia matokeo ya kura za wiki zilizopita. Ni watu walitoa madukuduku yao dhidi ya Umoja wa Ulaya, ama watu kweli wamepiga kura pia kutokana na masuala ya ndani. Sasa mi naweza kusema kitu kimoja. Bwana Othman ametabiri kwamba uchaguzi wa mapema ambao Bwana Macron ameuitisha anaweza akashindwa. Mimi sina uhakika kwa sababu inabidi kutofautisha kati ya Umoja wa Ulaya na masuala ya ndani.
Lakini swali linakuja hapa Bwana Mtulia, kabla ya hapo linakuja, je, kama hivyo unavyozungumza, je, ni kweli watu wakazi wa hapa Ulaya wanao uwezo wa kiakili na kisiasa, malezi yao wa kuweza kutofautisha vitu hivi? Yaani wanaweza kutofautisha kipi kuhusu hichi ni cha Brussels, hichi ni cha Berlin, hichi ni cha Brussels, hichi ni cha Paris, hichi ni cha Brussels, hichi ni cha kwa mfano kama Poland.
Sasa hapo umeuliza swali zuri sana.
Naam. Naam.
Sasa hapo ndo unaweza kuona udhaifu wa Umoja wa Ulaya.
Naam.
Wanaohusika kule Umoja wa Ulaya wanashindwa kuwasilisha ujumbe unaoeleweka ni kitu gani ambacho kinafanyika kule Umoja wa Ulaya. Watu wengi sana hawajui nini kinafanyika katika Umoja wa Ulaya. Watu ambao wanaweza labda kujua ni wasomi, lakini mtu wa kawaida kwa kweli hapa ukizungumza naye kuhusu Umoja wa Ulaya ni kitu ambacho Yeye anaona kama hakimhusu. Lakini kusema ukweli, Umoja wa Ulaya ni sehemu muhimu katika bara hili na unatoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya watu, na umedumisha amani kwa muda mrefu, na pia unajenga hali unajaribu kujenga hali bora ya maisha ya watu wa hapa barani Ulaya. Jambo lingine ambalo napenda kulizungumzia hapa ni kuhusu majina ya haya ya vyama ambavyo tunavizungumzia. Mimi ni mpinzani mkubwa sana wa maneno yanayotumiwa kuhusu hivi vyama tunavyoviita vya mrengo mkali wa kulia, mrengo mkali wa
Kushoto.
kushoto. Sawa, kushoto nakubaliana nayo, lakini kusema mrengo mkali wa kulia kidogo mimi na mashaka.
Kulia.
Hebu tuangalie masuala ambayo yanazingatiwa hapa Ulaya. Kuna swala la wakimbizi,
Moja,
kuna hali ngumu ya maisha, kuna swala la usalama wa ndani.
mbili, tatu.
Sasa hivi vyama vya mrengo vinavyoitwa vyama vya mrengo mkali vinayazungumzia masuala haya kwa wapiga kura. Unaona? Haya ni mambo ambayo kila mtu anayaona kila siku. Sasa kwa sababu haya ni matatizo ambayo yanabidi kutatuliwa na serikali zilizopo, lakini kwa namna fulani serikali hizi hazielezi wazi namna zinavyojaribu kuyatatua haya matatizo. Vyama hivi sasa vinavyoitwa mrengo mkali wa kulia vinayazungumzia masuala haya na vinapata kura, vinapata kuungwa mkono.
Kwa sababu vinazungumza lugha ya kawaida ya mtu wa kawaida ambaye
Wanazungumza lugha ya kawaida kama ulivyotumia hilo neno kwamba ni vyama vya hamasa, yani populism.
naam. Naam.
Haya ni masuala, hili ni neno ambalo linatumiwa na upande fulani wa jamii kuwaita hawa watu ni watu wenye siasa kali, kuwaita hawa watu ni watu wenye mrengo mkali, lakini wanachofanya ni kuyazungumzia masuala ambayo yanawahusu watu, masuala ya kila siku, maisha magumu, mambo ya wakimbizi. Ingawa mimi mwenyewe ni mgeni, lakini ukiangalia ukweli, kuna wakati ambapo idadi ya watu inazidi, na hasa ambacho kimewashtua watu ni baada ya vita vya kuzuka kule vita ya Ukraine, idadi kubwa sana na nafikiri wakimbizi wengine milioni 1, zaidi ya milioni 1 wameingia. Kuna wakimbizi zaidi ya milioni 1 walitoka Mashariki ya Kati. Tuseme ule ukweli, kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake, na kila mtu anaweza kusema jamani, nyumba yangu imejaa, sasa siwezi tena. Hili si swala la kuweza kumwita mtu kwamba yeye ni mbaguzi ama nini. Mimi naona hivyo ni swala ambalo linastahili kuzungumziwa. Sasa kuwaita hawa watu vyama vya mrengo mkali, vyama vya hapana. Tujaribu kuelewa kwa nini hawa watu wanapewa majina kama haya. Ni kwa sababu wanayazungumzia maswala yanayowahusu watu kila siku, na maswala ambayo kwa kweli serikali, baadhi ya serikali zinajaribu kuyakwepa ama kutoyazungumzia kwa ufasaha zaidi.
Naam, naam. Nilitaka niendelee nawe lakini nitakuja kwako baadaye kwa sababu nitaka kujua pia manake kwa mfano tumeona na hili nitapeleka kwako kwanza Othman Miraji, alafu nitakuja tena kwako Mohamed, alafu tena kwa Mzee Mtulia, kwa Mtulia.
Ndio.
Tumeona kwamba hiki ambacho unakizungumza Abdul Mtulia ndicho ambacho kinasemwa na viongozi wakubwa wa kisiasa Ulaya. Katika hotuba yake inayohusu ile baada ya matokeo haya, Macron alionya kwamba matokeo haya yanatukumbusha kwamba bado tunaishi katika au siasa za utaifa, siasa za hamasa zinarudi na kwa hivyo zinaangamiza yale maadili ya Ulaya. Alizungumza kuhusu maadili ya Ulaya. Rais wa Ujerumani naye pia Frank Walter Steinmeier akapita humo humo kwamba hatuna haja baada ya matokeo, hatuna haja ya kurudi kwenye nationalism, kwa maana siasa za uzalendo wa kitaifa zinavyoitwa, na siasa za aina hiyo, kwa sababu wote wanarejea pahala pamoja, wanarejea Ulaya ilivyokuwa kuelekea vita vya kwanza na pili vya dunia, kipindi ambacho Ulaya ilikuwa tawala za kifashisti bila shaka, na zote tawala hizi zinahusishwa na siasa za aina hiyo, siasa za kawaida, siasa nyepesi nyepesi, lakini siasa ambazo zinavuta kundi la watu. Hitler akatoka gerezani kakuta kwamba watu wamevunjika moyo, wanatakiwa kupewa hamasa, wanatakiwa kuangalia maisha, vitu maisha yao yalivyo, utukufu wao kama Wajerumani kadhalika. Akachukua hilo likawa ndilo la kumpa kura na kumsogeza mbele kidemokrasia kabisa, na bila shaka akafanya aliyofanya baadaye. Kwa hivyo pengine hii historia, na hapa nitakuja kwa nyote kwa sababu ni wazee wangu ambao mna historia refu ya bara, nitaanza kwa mzee Othman kwamba bara la Ulaya halijatoka zamani sana kwenye ufashisti, halijatoka zamani sana kwenye, ndio kwanza hata miaka 100 haijafika tangu imetoka katika hali kama hiyo. Je, ni kweli kwamba kila watu wakiwa na matatizo yao binafsi ya nyumbani kabisa ambayo lugha ya mtu wa kawaida anayaelewa, kilo nini, sukari imeongezeka bei katika maduka kwa sababu ya vita vya Ukraine, unga ulikuwa kuna kipindi haupatikani hapo sababu hiyo na kadha kadha, maswali ambayo kwa mtu mwingine anaweza ni ya kawaida kabisa, lakini anajenga picha halisi ya maisha ya watu wanaoishi. Je, haya ndiyo mambo ambayo yanajenga ufashisti, yanajenga hofu ambayo ipo? Kwako kwanza, Othman Miraji.
Mimi sifikiri kwamba watu wana hofu ya kurejea ufashisti. Sifikiri kabisa. Watu wa sasa usiwalinganishe na watu wa kabla ya vita vikuu vya kwanza vya dunia au vita vikuu vya pili vya dunia. Ni watu ambao wameeleweka. Kweli kuna matatizo. Mimi nimemuuliza jirani yangu wiki iliyopita, kwa nini hujaenda kupiga kura wewe Mjerumani? Haki hii watu duniani wanaipigania haki hii ya kupiga kura, wewe unapewa haki ya kupiga kura tangu, na hivi sasa tangu mtoto wa miaka 16 hapa Ujerumani ana haki ya kupiga kura, kwa nini wewe hujaenda? Yeye kalala usingizi la asili, hajaenda kupiga kura. Nikamshambulia, akanambia kavunjika moyo na wanasiasa, kavunjika moyo na mambo chungu nzima. Na kama alivyosema Abdu Mtulia, hili dubwana dudu linaloitwa Umoja wa Ulaya liliyoko Brussels, kwa watu wengi wananchi wa kawaida wanaliona ni kama dudu kubwa ambalo linaleta masheria ya kiajabu ajabu na inawaingilia katika uhuru wao wa kutenda wanavyotaka, na kwamba bwana hili limekaa nini, wakubwa kule maofisa wanakaa Brussels, wanalipwa mishahara mikubwa na wanatunga sheria ambazo ni mbali kabisa na wananchi, sheria ambazo zinawavunja moyo wa wananchi, masheria makubwa makubwa ya kuingilia maisha yao ya kila siku na kuwanyima uhuru wao. Kweli Ulaya imeendelea zaidi. Kweli Ulaya haiwezi kurejea katika ufashisti, na Ulaya haiwezi kurejea tena kwenye nchi moja moja. Umoja wao ni muhimu katika kupambana na hili tishio la sasa la Urusi. Umoja wao ni muhimu katika kupambana katika vita vya kibiashara na Uchina. Umoja wao ni muhimu katika vile vile kujitanua katika neema waliokuwa nayo isiwaponyoke, kwa sababu sasa nchi za Asia kama China au kama Korea au kama nchi nyingine zinapiga hatua kubwa mbele za kiuchumi na zinaipiku. Hivi sasa kuna vita hapa baina ya Uchina na Ujerumani. Wajerumani wanaweka kodi za kuzuia magari ya China yasiingie katika soko la hapa Ujerumani. Yote haya ni matatizo ambayo hawa vijana na Wajerumani wanakabiliana nayo, na Umoja wa Ulaya unaonekana kwamba unashindwa kutimiza matakwa ya watu hawa wa Ulaya. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi mkubwa, lakini hawa vijana wa Kijerumani, wa Kifaransa, wa
Austria.
Austria vile vile, hawa wote wana wasiwasi, na pia sifikiri kwamba watafanya makosa makubwa ya kusema tulitokomeze hili jumuiya la Ulaya, hili dubwana kubwa lililoko Brussels, kwa sababu wanaona wenzi wao Waingereza walivyopiga kura ya maoni na kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya. Sasa hivi Waingereza wanapiga kelele kwamba Angalau wangebakia ndani ya umoja huu wa Ulaya, bora walikuwa wanasema bora zimu likujualo halikuli likakwisha. Lakini sasa hivi Waingereza taabani, wanatamani warejee tena kwenye umoja wa Ulaya, hawarejei. Kwa hivyo mimi sifikiri hivi. Macron uamuzi wake aliofanya, nikirejea kwa Mohamed Saleh huko Paris, Macron mimi ninavyohisi kachukua uamuzi mzuri, kwa sababu yeye amedhihirisha duniani kwamba yeye mwanademokrasia, licha ya mbinu zake za kisiasa. Kila mwanasiasa bila shaka anataka njia za kubakia zaidi madarakani yeye binafsi, lakini ameonyesha ni mwanademokrasia, ameonyesha anawaachilia wananchi wa nchi yake waamue siasa gani wanataka ifuatwe mnamo siku zijazo, kwa sababu siasa iliyofuatwa mpaka sasa huko Ufaransa imeshindwa. Hivi sasa hivi Ufaransa inaachana na Ujerumani katika suala la Ukraine, inapeleka wanajeshi, inapeleka madege, ambapo Ujerumani kidogo kansela wa Ujerumani anatia aste aste, anasema tuangalie kwanza, tusijitie wazima wazima, na tukapambana na Urusi, na Urusi ikafanya makosa labda kufyatua silaha za kinuklia hapa Ulaya, na Ulaya ikarejea katika hali yake ya mashaka makubwa. Kwa hivyo mimi naona amefanya uamuzi mzuri, amewaachia wenyewe Wafaransa waamue, na hata ikiweko serikali ambayo yeye atakuwa rais na waziri mkuu atakuwa upande wa upinzani, si vibaya vile vile, kwa sababu wakati mmoja vile vile ilitokea serikali ya waziri mkuu nini msocialisti Mitterrand alifanya kazi na rais Mitterrand alifanya kazi na waziri mkuu wa mrengo wa kulia kina Chirac, na mambo yalikuwa na uzuri vile vile. Kwa hivyo si jambo ambalo litatikisa sana dunia ikiwa Macron atabakia kwa rais na waziri mkuu akatoka katika chama cha Bibi Le Pen. Kweli hawa watu wa mrengo wa kulia wanapiga kelele sana, wakati mwingine wanachukia wageni, hawataki wageni waje na nini, lakini wanapokuwa kwa madaraka wanauona ukweli wa mambo. Ufaransa haiwezi kuachana na nchi zake za Kiafrika. Ufaransa inategemea mali ghafi nyingi kutoka Afrika. Ufaransa inategemea vile vile fedha ambazo nchi za Kiafrika zinazozungumza Kifaransa inaweka katika mabenki yake. Yote hayo ni kutegemeana. Mimi sifikiri kwamba sisi wa Afrika kila kati tuogope kwamba hawa wazungu, hawa wabaguzi, hawatupendi. Sifikiri. Kila nchi inataka maslahi yake, na sisi wa Afrika wakati mwingine tuna hatutilii nguvu katika kupigania maslaha yetu. Tunapokwenda katika kushauriana na kutiliana saini mikataba, lazima tuwe wakakamavu, tuseme tunataka hichi hichi, sisi tunacho hichi na nyinyi tupeni hichi, kama walivyo wazungu wenyewe.
Naam.
Wakati mwingine mara nyingi sisi tunaachia nafasi ambazo tunazo na kuweza kupata kutoka nchi za Ulaya, tunaziachia zinapita hivi hivi, halafu tuna walaumu wazungu wabaguzi, sijui hawatupendi, sijui mali zetu zinachukuliwa lakini sasa mali yako ikichukuliwa, we mwenyewe unatumbua macho, hufanyi lolote, wenzako bila shaka watachukua. Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu na tusilaumu moja kwa moja tu. Dunia ni ushindani na sisi tuwe washindani vile vile.
Naam, nashukuru. Najua muda wetu ushatumalizikia, lakini dakika mbili mbili nitazitoa kwako Mohamed Saleh na pia Abdu Mtulia. Mohamed Saleh, tuja kwako. Haya ndio matokeo ya uchaguzi wa bunge la Ulaya. Hii ndio mienendo na mikondo ya siasa za hapa Ulaya. Maswali ya ndani yanachanganywa na masuala ya nje. Ndani ni wakimbizi, usalama wa ndani, hali ngumu ya maisha. Nje ni vita na mashirikiano na rasilimali, vita vya kibiashara baina ya wao na China, vita vya kisilaha baina ya Ukraina na Urusi, vita vilivyoko Mashariki ya Kati baina ya Israel na Wapalestina na kadha wa kadha. Swali la mwisho ambao tutatufungia mazungumzo haya ni kwamba je, nawe pia huangalii Umoja wa Ulaya katika jicho la kuvunjika moyo? Unauangalia katika jicho ambalo Othman Miraji anauangalia jicho la matumaini?
Ya, mimi kwanza kabla ya kujibu swala lako ningependa Kusema kwamba mimi sikubaliani na Abdul Mtulia sasa kuhusu suala la kwamba hivi vyama sio vya kifashisti au sio vya vyenye sera kali za mrengo wa kulia, kwa sababu ukiangalia chama cha Marine Le Pen ni chama ambacho haya masuala yanayozungumzwa sasa hivi ni mapya, lakini ni chama ambacho kimekuwa toka mwanzo kimekuwa na misimamo ya kifashisti, ya kibaguzi. Sasa hivi wanabaguliwa wa Afrika, labda wa Ukraine, lakini huko nyuma walikuwa Wayahudi, na ni chama ambacho kimefanya kampeni pia dhidi ya Brexit, yani kutoka katika Umoja wa Ulaya. Kwa hivyo sijui huku watakapokwenda kwenye bunge la Ulaya sera gani watatumia. Pili, kuhusu alichosema Othman Miraji kwamba Macron ni demokrati, mimi sidhani, kwa sababu kama angelikuwa ni mtu wa demokrasia angejiuzulu yeye, sio kulivunja bunge, kwa sababu kama chama chake kimeshindwa, na watu wengi wanafikiri kwamba ilikuwa pia ni kura ya kumpinga yeye. Kwa hiyo yeye amebaki, lakini amewatoa kafara wale wabunge wake. Kuhusu swala la Ulaya, mimi nahisi bado ipo tamaa, kwa sababu ukiangalia hata kwenye uchaguzi huu uliopita asilimia 48 ya wananchi hawajapiga kura.
Mm-hmm.
Kwa hivyo labda sasa hivi kutokana na hii msisimko uliotokezea, labda pengine baadhi ya watu wataamua kwenda kujitokeza na kwenda kupiga kura. Kwa hivyo nafikiri hali bado inatupa tamaa kwamba mambo yanaweza yakabadilika, lakini mwelekeo uliopo sasa hivi, ikiwa hakutotokea hatua kama hizo za kuwafanya watu ambao wamekuwa wamevunjika moyo na siasa za zinazoendelea hivi sasa wakajivuta na kwamba hawaendi kupiga kura, na wengi wanakuwa ni wapigaji kura wa vyama ambavyo ni ama mrengo wa kushoto au mrengo wa kati. Kwa hivyo mrengo wa kulia unapata nguvu kutokana na kwamba watu wengi wanakaa upande, wamekata tamaa na wanaona tabu kwenda kupoteza muda wao kwenye sanduku la kura.
Mm-hmm. Naam, asante sana Mohamed Saleh ukiwa Paris. Abdul Mtulia, dakika zako mbili za mwisho tumalizia kutufungia kipindi hiki, maoni ya mbele ya meza hivi leo. Naam.
Napenda kusema tu kwamba hapo mwanzoni vyama hivi vyote vilikuwa na lengo hilo la kuupinga Umoja wa Ulaya moja kwa moja, lakini katika siku za hivi karibuni mpaka huyo mama Le Pen mwenyewe ameshaubadilisha huo msimamo wake. Nafikiri anachotaka sasa labda kuleta mabadiliko kutokea ndani ya Umoja wa Ulaya.
Mm-hmm.
Na kuhusu mustakabali wa Umoja wa Ulaya, mi naweza kusema kwamba umoja huu utaendelea kuwepo, ingawa watu wengi bado hawajaelewa kitu gani Umoja wa Ulaya wanafanya, lakini wale wachache ambao wanaujua Umoja wa Ulaya wanauthamini na nafikiri na Umoja wa Ulaya wenyewe unatoa mchango katika maendeleo ya nchi zote. Utaweza kuona kwamba ukiondoa Ujerumani na Ufaransa ambao ni wachangiaji wakubwa katika bajeti ya umoja huo, nchi nyingine ndogo ndogo zinanufaika sana na Umoja wa Ulaya. Nafikiri kutokana na ukweli huo, bila shaka Umoja wa Ulaya utaendelea kuwepo na hakuna njia nyingine bila ya kuwa na jumuiya hiyo, kwa sababu kuna majitu kama China
Naam. Kwa hivyo
inabidi ili waweze kuikabili nchi kama China yenye nguvu kubwa sana. Ulaya inahitaji kusimama pamoja, na nina hakika kwamba Umoja wa Ulaya utaendelea kuwepo.
naam, kauli ya kumalizia mazungumzo yetu kwenye meza ya duara leo ya Abdul Mtulia, ambao ni matumaini kama ilivyo pia kwa Othman Miraji kwamba Umoja wa Ulaya unahitajika na watu wa Ulaya wenyewe, kwa hivyo utaendelea kuwepo. Mpenzi msikilizaji, tulikuwa tunatathmini hapa, tunajadili kuhusu athari za matokeo ya uchaguzi wa bunge la Ulaya ambao ulimalizika wiki iliyopita kwa vyama vya mrengo wa kulia, vyama vya mrengo mkali wa kulia kuongeza wa kura zake au viti vyake bungeni. Si kwamba vimeshinda moja kwa moja, lakini vimeongeza viti vyake bungeni. Naitwa Mohammed Khelef, nashukuru wachangiaji na kwaherini hadi mara nyingine.